Mgombea ubunge wa jimbo la Nyamagana jijini Mwanza kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Ezekiel Wenje amesifia kasi ya maendeleo yaliyopatikana katika jimbo lake kwa kipindi cha miaka 5, akidai kuwa fedha za mfuko wa jimbo zimekuwa zikirudi kwa wananchi kwa njia ya miradi ya maendeleo ambayo ni ujenzi wa zahanati, vyoo mashuleni pamoja na kutengeneza madawati. Akizungumza kwenye mkutano wa kampeni uliofanyika katika kata ya Pamba, Wenje amesema maneno ya wapinzani wake ambao ni CCM kwamba amekula fedha za mfuko wa jimbo si ya kweli, bali fedha zote zimetekeleza miradi ya maendeleo.
Nimetengeneza madawati 1500 kwa miaka 5. Dawati moja ni shilingi 60,000. Pigeni nimetengeneza madawati mangapi? Shule tunazo 81. Tumerithishwa shule kwenye jimbo hili, shule ambazo hazina choo. Kwa miaka 50 ya uhuru, shule madawati ni tabu. Kwa miaka 50 ya uhuru, kwa miaka 4 tu, mitano hii, mimi Wenje binafsi kushirikiana na wananchi nimepeleka madawati 1500. Haya yote ninafanya, watu wa CCM wanasema mbunge wenu hajafanya kitu. Wanataka niwabebe mgongoni na wenyewe nimefanya kazi.
Akishangiliwa na umati mkubwa wa watu waliojitokeza kwenye mkutano huo, jambo ambalo limedhihirisha wazi kuwa anakubalika na watu wengi, Wenje amewataka wananchi hao kufaidika na fedha na kanga zitakazoanza kugaiwa mitaani na CCM, na ikifika kipindi cha kupiga kura waichague Chadema.
Watanzania, hiki ni kipindi cha mavuno, sawa? Wakileta pesa, ukiacha hizo pesa wewe una matatizo, sawa? Wewe ukiacha hizo pesa utakuwa na matatizo, sawa? Chukueni pesa zote tena kwa bidii, sawa? Wakina mama mlioko hapa, kama unaweza ukapata kakanga ka CCM ka kufunga jioni, vaa hiyo kanga, haigusi moyo wako, sawa? Itakaa tu kwenye mwili, wakati moyo ndio unafanyia kupiga kura, sawa? Unaigonga jioni na msilale mapema. Tafuta weka mafuta kidogo kwenye taa au whatever au luku kidogo, kaeni mpaka kwenye saa 6 7 watakuja.
Naye diwani wa kata hiyo Samuel Range alikuwa na haya ya kueleza.
Ndugu zangu, pale Miembeni A tumeweka ofisi ya kisasa ambayo nina uhakika Tanzania nzima serikali za mitaa inaongoza. Ni ofisi ya kisasa ambayo ina kila kitu kwa mtendaji na mwenyekiti wake. Ina kompyuta, ina printer yake ambayo ukikaa pale mtendaji unatoa huduma ya kiserikali hapo unaondoka. Hakuna cha kwenda kuomba karatasi, si kufanya nini. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ni Miembeni A.
Peter Edson, Mwananchi Digital.